Niko ni mahali kunaitwa Kiamuoria, mahali yule kijana jana alijinyongea kwa hii mti iko hapa, na kuna mwingine bado alijinyongea pale, na kuna wengine wamejinyonga wengi, sababu last year tuliwazika wawili hapa Kiamuoria, tuliwazika watano. Ile njia ingine imeingia Kahuhe, tumewazika wengine watatu. Sasa sisi tunasikitika sana, sababu tunayo serikali, tunataka kushughulikiwa, sababu mahali sasa tumefika, sijui tuende wapi, sijui tuangalie wapi. Hizi vilabu ziko Gitwe, tuko nayo moja iko pale Shakahola, tuko na vilabu mingi sana, karibu 20. Hatutaki hizo vilabu tena. Tena we don't want those idlers. Hatuwataki. Wacha waende wakiendanga. Ndio wametuharibia watoto wetu. Ndio wamefanya hao watoto ati mtu akitoka mahali ameenda kutafuta shilingi yake, akifika pale hawezi hata ingia. Anapapaswa, hiyo pesa yote inaenda. Hawezi fanya kitu. Huyu mwenye alijinyonga jana alikuwa amenunua mabati. In fact huyo kijana alitoa hiyo mabati yote na kuuza na kupelekea mwanamke pale. Yote akaikula. Alikuwa amekula chama. Yote akaifagia. Sisi tumekataa kama wanawake. Mumekataa. Mumekataa.
Sisi tumekasirika sana, watu wa Gatundu South na hapa Kiamuoria na Gitwe tumekasirika kwa sababu watoto wetu wamepotelea kwa hii pombe haramu, wamepotelea kwa hawa watu wakabe wale wanauza pombe, na hivyo wakiwatumia wanawatumia, baadaye wanawaitisha pesa kila akienda kwa kazi wanakuja wanaitisha pesa, wanaitisha pesa. Baadaye wakisikia wameshindwa, wengine wanajinyonga, wengine wanakaa desperate. Kwa